Ndugu mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Discover Your Purpose and Destiny, napenda kuchukua fursa hii adhimu kukukaribisha wewe katika kipindi chetu, na kama unavyofahamu kipindi chetu ni kwa ajili ya kukusaidia wewe kwanza kuweza kutambua kusudi ambalo liko ndani yako, lakini pia kuweza kutambua hatima yako. Mungu amekuweka kwa kusudi, hujaja hapa duniani kwa ajali, lakini vile vile Mungu anajua nini hatima yako. Kwa hiyo wewe ukiweza kutambua kusudi lako litakusaidia zaidi wewe kuweza kwenda kwenye hatima yako na ukakamilisha safari yako ya maisha hapa duniani ukiwa umeweza kukamilisha yale ambayo Mungu Mwenyezi atakuwa amekuita kuja kuyatekeleza hapa duniani. Katika kipindi chetu cha leo ni kipindi ambacho kinahusiana na familia na malezi. Na kama unavyofahamu ni kwamba familia tulishasema kwamba ni taasisi ambayo ndani yake watu wanaandaliwa, ndani yake watu wanapatikana, lakini pia ni taasisi ambayo inawaunda wanadamu au inawaunda watu. Sasa kwa kawaida hatuwezi kwenda kwenye familia bila kuanza kuwa na kitu kinachoitwa ndoa. Lakini kabla ya kwenda kwenye ndoa pia kuna kitu kinaitwa uchumba. Sasa tulishazungumzia juu ya habari ya uchumba, maana yake ni nini? Leo tulikuwa tunataka tukupitishe kwenda kuangalia uchumba wa heshima. Uchumba wa heshima. Kama unavyofahamu ni kwamba tunaposema uchumba, maana yake ni tangazo la wazi ama mmeweka mambo yenu bayana kwa watu kwamba wewe kijana wa kiume na wewe kijana wa kike mnakusudia kuja pamoja na kuunda familia yenu na nyinyi pia kuitwa familia, na Mungu atakapowajalia watoto basi na ndugu jamaa na marafiki, mnaendelea kutengeneza familia yenu kwanza au wawili pamoja na watoto ambao Mungu atawajalia, lakini pia kuwa na hiyo inayoitwa extended family ama familia ambayo ni nyongeza, baba, mama, shangazi, mjomba, bibi, namna hiyo. Kwa hiyo leo tunaenda tuangalie uchumba wa heshima. Uchumba wa heshima. Kitu chochote ambacho ni heshima au chenye heshima ni kwamba kwanza kinathaminiwa, lakini pili kinaangaliwa kwa adabu, kinaangaliwa kwa maadili na kinaangaliwa kwa taratibu zote zinazotakiwa ili kuweza kuhakikisha kwamba kile kitu kinakuwa kama kilivyo au kama kinavyotakiwa. Heshima ya mdogo kwa mkubwa ni pamoja na kusalimia vizuri, kuulizia maswali vizuri ama kufuata kwa taratibu. Kama kuna kitu kinahitajika kwa mkubwa wako, basi unaendea kwa heshima ama kwa adabu ili wewe kuweza kupata kile kinachotakiwa. Kwa hiyo tunapoenda kuangalia juu ya uchumba wa heshima, kuna mambo kadhaa sita ambayo tutaenda kuiangalia yanayokusaidia kutengeneza uchumba kuonekana kuwa ni uchumba wenye heshima. Na wewe kijana, je, nikuulize swali, wewe umeshapata mchumba wako hapo ulipo au uko kwenye safari ya kutafuta mchumba? Kama ndivyo, na kuomba uweze kunifuatilia kwa makini sana ili kuweza kukusaidia wewe kuweza kufanya maamuzi ambayo yatakusaidia katika safari yako ya maisha. Niliwahi kuambia kwamba ndoa sio kitu cha majaribio. Alafu ndoa, unapoingia kwenye ndoa kuna majukumu, ndoa kuna mambo mengi. Kwa hiyo unapoenda kwenye tukio la ndoa inatakiwa uweze kujiandaa vizuri. Ndio maana wazee wetu walikuwa na kitu kinaitwa jando na unyago, kwamba vijana wanaandaliwa kwa ajili ya kwenda kuwa wanafamilia wa siku za usoni. Sasa naomba tuende pamoja juu ya uchumba wa heshima. Mambo gani ambayo tutaenda kuiangalia? Tutaenda kuangalia mambo takribani sita yanayohusiana na swala zima la uchumba wa heshima. Kitu cha kwanza ambacho tutaenda kukiangalia ni juu ya kujitambulisha kwa familia. Kujitambulisha kwa familia. Wewe kama ni kijana wa kike, wewe ni kijana wa kiume, umeshaonyesha interest ama nia ya kuoana na fulani, ni lazima uhakikishe kwamba familia yako inatambulishwa ama inafahamishwa. Wewe kijana wa kiume uende ukawaambie wazazi wako kwamba mimi nimemwona binti fulani ambaye naona kwamba atanifaa kwa ajili ya kuwa mke wangu siku za usoni. Na wewe kijana wa kike, binti fulani, inatakiwa unyanyuke uende ukazungumze na familia yako, baba yako na mama yako. Kama hawapo kwa namna yoyote, kuna wale walezi ambao wako karibu na wewe, unapaswa uwafahamishe kwamba mimi nimemuona, nimekutana na kijana fulani ameonyesha nia ya kutaka kuwa na mimi kama mke wake katika siku za usoni. Ukifanya hivyo, uchumba wenu unaonyesha kuwa ni uchumba wa heshima, kwa sababu nyinyi wenyewe mnakuwa mmeonyesha kwamba mnayo nia ya dhati katika kukiendea hicho ambacho Mnataka kukiendea. Kama hamwezi kuwafahamisha wazazi wenu, manake wewe mwenyewe una uwalakini na kile unachotaka kukifanya, au una mashaka na kile unachokitaka kukifanya, ama hujaridhika bado na kile unachotaka kukifanya. Kwa mantiki hiyo, ndiyo maana sasa wewe unakuwa unashindwa kuwa wazi kukipeleka kwa familia yako. Lakini kama ni kitu ambacho moyoni mwako umekitafakari, umekitathmini na mwisho wa siku umeona kwamba ni kitu sahihi, basi wewe unatakiwa unyanyuke uende ukazungumze na wazazi wako juu ya hicho unachotaka kukifanya, kwa sababu maamuzi ya ndoa sio kitu kidogo. Kama una watu wa karibu yako ambao wanakupenda kama wazazi wako, ni lazima na ni muhimu sana kuwafahamisha juu ya kile unachotaka kukifanya, ili wawe kwenye nafasi ya kukutathmini wewe katika huku unakotaka kwenda, lakini vile vile kuweza kuwa na nafasi ya kukushauri. Katika kipindi cha wazazi wetu wa nyuma, tukiwa tunazungumza nao na kupata uzoefu, tunaambiwa kwamba kuna vitu fulani fulani kijana wa kiume ilikuwa ukiweza kuvifanya katika familia, basi mzee anakuambia wewe uko tayari kwa ajili ya kuoa au kupata mwanamke na wewe uanzishe familia yako. Na wakati huo vijana walikuwa wanapewa mazoezi mbalimbali. Kwa mfano, kijana anaweza akaambiwa jenga nyumba yako, fanya kitu fulani, angalia kitu fulani kama ni mifugo au nini. Wazee wakisha au lima shamba lako, unakatiwa kipande, alafu anakwambia lima shamba lako. Ukifanikiwa kuyafanya hayo kwa ustadi, wazee wanajiridhisha kwamba huyu kijana yuko kwenye nafasi ya kuwa na mke wake. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana wewe unapokuwa unaweka wazi kwa wazazi wako, kwanza wewe mwenyewe unajipatia heshima na kuonyesha maturity yako, lakini vile vile inakupa tafasiri kwamba unaelewa ni kitu gani unachotaka kukifanya. Lakini tatu, unapata kuwa kwenye nafasi ya kuweza kupata ushauri mzuri ambao utaweza kusaidia wewe katika kitu unachokiendea. Watu wengi huwa wanawaficha ndugu zao. Kwa mfano, wewe binti, mwambie hata kaka yako kwamba mimi fulani ananichumbia, alafu kaka yako atakusaidia pia, kuna vitu atakusaidia. Anaweza akaja kuambia kwamba pale mdogo wangu nenda, ni mahali pazuri, au pale hebu jaribu kufuatilia fuatilia, kuna vitu ambavyo inatakiwa ujiridhishe navyo kwanza. Ukimwambia mchumba wako kwamba twende kwa wazazi wangu, akarudi nyuma, maanake hiyo ni tafasiri ya wazi kwamba kuna uwalakini kwenye uchumba ambao unataka kuendea, na wewe anza kutafakari kwa makini kabla ya kufanya maamuzi hayo, ikiwa unaona kwamba mchumba wako anarudi nyuma kutotaka kwenda mbele ya wazazi wako na kujitambulisha kwamba mimi ndiye ambaye nanuia kuwa pamoja na kijana wenu au binti yenu kama mke wangu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni swala zima la mipaka ya maadili. Unajua katika maisha kuna masuala mazima ya maadili. Kuna watu ambao wameandaliwa kwa muktadha wa maadili tofauti tofauti. Kuna wengine wamekuzwa kiimani, kuna wengine wamekuzwa kwa kufuata tamaduni zao, kuna wengine maadili tu ya kawaida, ni waaminifu, wana upendo kwa Mungu, wana upendo kwa ndugu. Kwa hiyo kuna heshima kwa ndugu zao. Kwa hiyo maadili ni kitu cha msingi sana ambacho ni muhimu sana kukifuata. Sasa kuishi uchumba ambao unaweka mipaka ya maadili ni ile uwezo wa nyinyi kama wachumba kuishi lakini kutovuka mipaka tayari. Kwa maana hiyo tunaweza kusema kwamba kwa mfano tunafahamu kwamba kuingia kwenye mahusiano ya kimwili inafaa mnaingia wakati mkiwa kwenye ndoa tayari, lakini yanapokuwa yamevunjika au mipaka ya kimaadili imevunjika, maana yake hatari yake ni kwamba namba moja, inaweza ikawaonyesha kwamba nyinyi hamuwaheshimu watu ambao wako karibu na ninyi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pili, linaweza likaletelezea mambo ambayo nyinyi hamjayapanga. Kwa mfano, mimba ambayo unaweza ukasema ni mimba isiyotarajiwa. Kwa nini? Kwa sababu hamkuwa mmejiandaa kwamba this time au wakati huu tuweze kujiandaa kupata mtoto. Lakini tatu, inaweza ikaletelezea migogoro kwamba nyinyi ni wachumba lakini mmeenda mmevuka mipaka ya kimaadili, sasa mko pamoja na mmoja wenu amepata mimba. Kuna wengine kwa sababu hajajiandaa, unashangaa na ikataa mimba. Kwa hiyo mwisho wa siku inaanza kukupa wewe wasiwasi mgumu, mashaka magumu, mtaenda kueleza nini kwa wazazi? Na kwa mantiki hiyo imefikia hatua kabisa hata kwamba tunapata kesi zingine za vijana ambao kwamba amewaza, ameona ameshindwa kuwashirikisha wazazi. Kuna wengine hata wamefikia hatua ya kujiua au kujiondoa duniani, au wengine anaenda kwa mshauri, anasema mimi mshauri, hapa nilipo naona kwamba ni bora niondoke duniani. Kwa nini? Kwa sababu Changamoto ilipoanzia ni kuvunja ile mipaka ya kimaadili. Kwa hiyo baada ya kuvunja mipaka ya kimaadili, hayo mambo mengine yaliyotokea ni consequences au ni matokeo ya kuvunja mipaka ya kimaadili. Kwa hiyo kulinda mipaka ya kimaadili ni kitu cha msingi sana, kwamba kujitahidi kuishi usafi ili kuweza kuhakikisha kwamba hayo mengine yanaenda kufanyika mkiwa katika hali ya ndoa. Kuna wengine wakati mwingine inapokuwa imetokea hali kama hiyo, wengine wanajitahidi sasa kuwatafuta viongozi wa kiroho ili ndoa ifungwe hapa na pale, mambo mengi yanapelekwa kwa kasi, kwa sababu ndugu yangu, changamoto ya kwanza ilikuwa mipaka ile ya kimaadili imevunjwa, na kama mngelijua mapema mngeweza kuiendea vizuri na mambo yote yakaweza kupangwa kwa ukamilifu unaotakiwa. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni swala la mawasiliano ya heshima. Sasa nyinyi si ni wachumba ambao mnajiandaa kuishi pamoja, ni lazima maisha yenu ya mawasiliano yenu yaweze kuakisi kwamba nyinyi ni watu ambao mnajiandaa kuingia kwenye ndoa, mmeshakuwa machua, yani mmeshakuwa wakomavu. Kwa hiyo masuala ya kuwasiliana kwa heshima, tabia nzuri, kujuliana hali vizuri, kujua kinachoendelea, kuwa pamoja kwa karibu na kujaribu kushauriana ni jambo la msingi. Mambo ambayo yanaweza yakamvunjia heshima mchumba wako ni mambo ambayo ni ya kuyaepuka sana, kwa sababu hayo yanaweza yakavunja uhusiano wenu au mahusiano yenu kwa haraka sana, kwa sababu kama mmoja wenu akigundua kwamba haniheshimu, hanithamini, maana yake ni kwamba ataona kwamba pia hanipendi. Kwa hiyo lugha unazozitumia katika kuwasiliana na mchumba wako ni lazima ziwe ni lugha ambazo zina portray kwamba nyinyi ni watu ambao mnaheshimiana na mnajiandaa kuingia kwenye ndoa ambayo itawafanya nyinyi kuweza kuwa watu imara kwa ajili ya sustainability ya maisha ya jamii, lakini pia na maisha yenu wenyewe. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne ambalo tunaweza kuligusia hapa ni kujifunza juu ya tabia ya mwenzio. Usikimbilie kwenye uchumba na kuingia kwenye ndoa kabla ya kumstadi vizuri mchumba wako. Niliwahi kusema kwamba kumstadi mchumba wako au kufanya character assessment, unachunguza tabia zake, mienendo yake, si kwa sababu wewe unapanga kumwacha au ukigundua tabia fulani umwache. Hapana, ni kwamba unafanya assessment au character assessment, unachunguza tabia za mwenzi wako mtarajiwa ili wewe uweze kuwa kwenye nafasi ya kujua kwamba kama unaweza ukaendana naye au la. Kipindi kilichopita nilitumia neno compatibility, kwamba wewe binafsi unaangalia kwamba kwa hizi tabia za mchumba wangu, je, mimi tunaweza kuendana naye, vitu anavyovipenda, vitu asivyovipenda, je, wewe utaweza kuendana naye? Akikwambia kwamba kwa mfano leo mimi bwana kuna mechi nzuri, naomba nitoke usiku niende kuangalia na rafiki zangu. Utakubali kitu hicho kama mwanzo uliweza kukigundua kwamba huyu ndivyo vitu anavyovipendelea? Maana yake kuna nyakati ambazo wewe utahitaji kumwelewa na mchumba wako akiwa kwenye ndoa, kwa sababu vile vitu wewe uliviona na bila shaka ukaweza kukubali kwamba utaweza kuishi navyo. Hilo ni jambo la nne. Jambo lingine la tano ambalo tunaweza tukaliangalia ni uaminifu na uwazi. Unapokuwa kwenye uchumba, uchumba wenye heshima ni unaendana na uaminifu. Kama mmekubaliana na mchumba kwamba tusifanye kitu fulani, basi kisifanyike unless mmeweza tena kuzungumza kwamba naona tukifanya. Lakini pia na uwazi kwamba kama kuna hali fulani unayoipitia basi mchumba wako aweze kufahamu, kwa sababu kuna nyakati unaweza, kwa mfano nichukulie vijana, kwa sababu wachumba tunashumu kwamba ni katika hali ya ujana. Unaweza ukawa na mchumba wako amekuomba kwamba nahitaji simu, naomba simu, haya, ukaamua kumwambia chukua shilingi 20,000 ukanunue simu, lakini ukashangaa na simu ya 300,000. Sasa utakapomhoji kama hawezi kuwa na wazi au hawezi kuwa na majibu yanayoeleweka, unaweza ukagundua kwamba huyu mtu ananihadaa na au pengine huwezi kujua sasa hizi fedha, hizi sources zingine za hizi fedha amezitoa wapi. Kwa hiyo mwisho wa siku mkaanza kukanganyana, na katika mkanganyiko wenu mkashangaa uchumba wenu unavunjika. Kwa hiyo uwazi ni kitu cha msingi sana. Unapomwambia kwamba umenipa shilingi 20,000 ndio, lakini ninazo fedha zingine ambazo mzazi wangu amenipatia au kaka yangu amenipatia, nitaziongezea kwa ajili ya kununua simu fulani ambayo mimi nilikuwa naipendelea sana. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni kitu cha wazi na mwenzako anakuwa yuko happy, hana wasiwasi wowote, hana mashaka yoyote, kwa sababu anajua kwamba katika hiki aliongezewa na kaka yake. Kwa hiyo hata mtu mwingine akija akamdanganya kwamba Huyu mtu hiki kitu alipewa na mtu fulani kwa ajili ya kukifanya. Maanake wewe utakuwa na taarifa ambayo unaweza kuvalidate ukweli wake na kujua kwamba huyu anachokisema ni cha uongo, badala yake kitu cha kweli ni kile ambacho niliambiwa na mchumba wangu. Huo ndio tunaoita kwamba ni uchumba wa heshima. Kwa hiyo kama mkikubaliana kuishi katika usafi, kwamba labda tutakutana kimwili tutakapoingia katika familia ambapo sasa ni wanandoa, maana yake ni kwamba kila mmoja anapaswa kujitahidi kuishi hicho ambacho nyinyi mmeweza kukubaliana. Mmoja akigundua kwamba umekiuka masharti ya kile tulichokuwa tumekubaliana, maana yake ni kwamba huo uchumba wenu utakuwa uko, nitumie neno hatiani, kwamba kuna possibility kwamba usiproceed kama uchumba, kwa sababu niliwahi kuambia pia kwamba kuvunja uchumba sio dhambi, na ukishagundua kwamba mchumba huyu siwezi kuendana naye, una break uchumba na unaendelea na maisha mengine ukimwomba Mwenyezi Mungu akusaidie kuweza kupata mchumba mwingine ambaye wewe unaweza kuendana naye. Jambo lingine la sita na la mwisho ambalo tunaweza tukaligusia ni swala zima la imani kwa Mwenyezi Mungu, imani kwa Mwenyezi Mungu. Mimi naamini kwamba wanadamu wameumbwa na Mwenyezi Mungu na kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo unapoingia kwenye swala zima la uchumba utakutana na mchumba wako ambaye anaamini juu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anaamini kwamba labda mchumba mwema atapatikana kutokana na jinsi ambavyo atakuwa anamuomba Mungu. Imani hiyo ni muhimu, lakini pia hiyo itawasaidia nyinyi kuweza kujua kwamba mtakapoingia kwenye ndoa, je, maisha yenu yatakuwaje? Kwa sababu kama mnaingia kwenye ndoa bila kuyafahamu hayo yote, na ukaja ukagundua kwamba mwenzako haamini kabisa kwamba hata Mungu yupo. Kwa hiyo kama ulikuwa unategemea kwamba labda mtashiriki naye ibada msikitini, haendi. Kama ulikuwa unategemea kwamba mtashiriki naye ibada kanisani, haendi. Wewe unaona kwamba mambo yake anayoyafanya ni kinyume kabisa na taratibu za kiimani. Kwa hiyo hiyo itakupa wakati mgumu sana wa maisha kwenye ndoa. Kwa hiyo imani kwa Mungu ni kitu cha msingi sana. Kwanza kuamini kwamba Mungu atakufanikisha kufikia kile ndoto yako ambayo wewe unatarajia kuiendea, lakini vile vile kuweza kufahamu kwa uhakika kwamba katika muktadha wa maisha ya kimaadili na kijamii na kiroho, sisi tutakapokuwa wanandoa, upi utakaokuwa ni msimamo wa familia yetu ambao utawajenga nyinyi wenyewe, lakini pia utawajenga kwenye malezi ya watoto ili kuweza kuwa na foundation au na msingi wa familia ambayo ni imara sana. Nataka nikuachia assignment moja kwamba jaribu kutafakari kwa kina sana maisha ambayo wewe unayaishi na jinsi ambavyo wewe unataka kupata mchumba wako. Jambo moja la msingi nalotaka nikuongezee hapo ni kwamba kwa kawaida sisi vijana wengi unaposema kwamba nataka mchumba fulani, jaribu kwanza wewe kujiassess wewe mwenyewe na kuangalia, je, unazo hizo qualities ambazo zinataka kumeet juu ya mchumba wako unayemtarajia? Tutakuja kuangalia zaidi mambo hayo katika vipindi vijavyo. Tunasema kwamba kila jambo linaanza na wewe. It begins with you, do your best and God shall do the rest. Asante sana.